Tunacheza mchezo wa kwanza hapa Dodoma na naamini wana Dodoma, nafikiri wapenzi wote wa mpira kiujumla, kesho waje kwa wingi. Nafikiri itakuwa burudani nzuri. Ni timu mbili ambazo zinafanana kimatukio. Simba mwalimu amekuja mpya, wanajenga timu kama Dodoma Jiji vile. Nimekuja mimi niko hapa, tunaanza kujenga timu na nafikiri timu sasa hivi zimeshaimarika. Kwa hiyo tunajua jinsi gani wanavyocheza, nafikiri na wao wanajua japo kwa uchache jinsi sisi tunavyocheza. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa mchezo mzuri katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Nikija kujibu swali la pili, nafikiri kikosi kinabadilika kutokana na approach ya game, game plan ya game inayokuja. Kuna kadi za njano, kuna majeruhi, unaona kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana list kuna muda inakuwa inabadilika, lakini huwezi kubadilisha list ovyo. Unabadilisha list kutokana na mpinzani unaocheza, anacheza namna gani na sisi tucheze namna gani. Kwa hiyo mchezaji gani anaweza kafiti hapa kwa jinsi wale wanavyocheza. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vitu ambavyo vinafanyiwa kazi mazoezini. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku, ina maana wiki nzima, Jumatatu mechi tunacheza Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu mpaka Jumamosi ina maana mna train kwa ajili ya kucheza na Simba. Kwa hiyo mnakitrain kile ambacho Simba mnaona wanachokifanya. Kwa hiyo tuwazuie hivi na sisi tuwashambulie hivi. Nafikiri ndio utaratibu wa kuandaa timu unakuwa hivyo. Na labda umesema kuhusu tuna magoli matatu, tumefungwa magoli matatu. Ndio michezo tumeanza. Unaona eh? Kwa hiyo Simba alikuwa hajacheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo hiyo clean sheet yake kesho tutaiona kama inaweza ikatolewa ama vipi, lakini sisi tunajiandaa, tumejiandaa vizuri tu, tunajua strong point yao tunaijua, na vile vile tunajua madhaifu yao. Kwa hiyo mimi naamini kesho utakuwa mchezo mzuri, utakuwa mchezo mzuri. Umezungumzia kuhusu kupaki basi au kutokupaki basi. Mpira wa sasa hivi mnapokuwa na mpira wote mnatakiwa mcheze. Mkicheza huku mnakuwa na tahadhari, na mnapokuwa hamna mpira basi kuna misingi yake, unaona timu irudi vipi, shape ikaaje. Kwa hiyo nafikiri kesho utakuwa mchezo mzuri, na waje tu washabiki kwa wingi, Watanzania wengi wakae kwenye Azam TV. Nafikiri itakuwa burudani nzuri sana kesho.